Nitamshangaa afisa ardhi wa wilaya hii kama ndani ya mwaka mzima na uwezo wake mdogo na rasilimali chache ameshindwa kutenga angalau siku 2 siku 3 kwenda kwenye kijiji. Maana vijiji 67 hata ukienda kwa siku 3 si miezi 6 unamaliza.
Kabisa.
Akae na halmashauri kuu ya kijiji na wazee maarufu na viongozi wa dini, awafundishe maana ya upimaji wa awali. Hauhitaji gharama, hauhitaji kifaa chochote. Awaambie jamani, tunawaomba ukijenga nyumba hakikisha unaacha umbali huu wa miguu kadhaa kutoka kwenye barabara kuja kwenye nyumba yako. Hakikisha unapopanga viwanja, ukipanga viwanja 5 6 kuwe na barabara ya mita 10. Hakikisha viwanja unapopanga vikiangalia mbele, basi vya nyuma yake viangalie nyuma. Na hakikisha nyuma yake kuna barabara. Tunafundisha demarcation. Baadaye yako maeneo mengi nchi yamepimwa kwa demarcation miaka 60, miaka 70, na leo tunaona pamepimwa vizuri. Baadaye pia na utaalamu wenu ule kupanda mawe na kupima vizuri. Nimesema kila mtaalamu wa sekta ya ardhi kwa wilaya yake aliyokasimiwa ahakikishe hatua ya awali kabisa ndani ya miezi 6 ijayo ameimaliza wilaya nzima kwa kutoa elimu kwa viongozi wa vijiji na vitongoji nini maana ya upimaji wa awali kwa maana ya demarcation. Hiyo kazi haihitaji gharama. Asiseme mtu kuita wenyeviti wa vijiji anahitaji gharama ya posho. Na ukisikia wenyeviti wa vijiji wameitwa halmashauri kwa swala lolote, omba dakika 5 uingie. Uzuri wa shughuli zetu za Kiafrika mnajua, ukiomba dakika 5 utumie dakika 45, unasema kwa hayo machache naomba niishie hapo. Omba muda uwaelekeze na karatasi peji moja nini maana ya demarcation, waelewe huo ni upimaji wa awali.